Yo, mambo vipi ndugu yangu?
Mambo safi kabisa.
Shwari shwari.
Freshi.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Lusekelo John Sultani.
Unajishughulisha na nini?
Mi sijishughulishi na jambo lolote bali ni mwanafunzi tu.
Mwanafunzi wa chuo wa sekondari?
Chuo kaka.
Chuo gani unasoma?
Jordan University.
Jordan University. Okay. Kozi gani unachukua?
Baedi.
Baedi.
Yeah.
Baedi si ndio wanasema ualimu au baedi ni nini?
Ao kaka ao.
Okay. Sasa kwenye mada yetu ya leo bwana, nataka kufahamu mahusiano. Si una mahusiano?
Ya, nayo.
Yana muda gani?
Wiki moja hivi.
Wiki moja?
Yeah.
Kwamba ulikuwa single?
Yeah.
Bwana, jamani. Okay, fine. Mahusiano ya wiki moja. Uko mwaka ngapi kwanza?
Mwaka wa kwanza.
Mwaka wa kwanza?
Ndio.
Ya, okay. Kwa hiyo tangu umekuja ndio mwanamke wako wa kwanza chuo?
Ndio.
Ya, okay. Tunataka kufahamu mahusiano ya ukiwa chuoni na ukiwa mtaani, yapi ambayo wewe unaona kwamba yana unafuu au unaona kabisa ni mahusiano sahihi?
Mimi kwa ninavyojua naona mahusiano ya mtaani yana unafuu kuliko mahusiano ya ukiwa chuo.
Kwa nini?
Mahusiano ya mtaani kwanza yanakuweka family na jamii yako.
Ndio.
Utofauti wa mahusiano ya chuo huko kama tunavyojua, chuoni mambo yanakuwa ni mengi sana. Kwanza mpenzi atahitaji kusuka. In short tu watoto wa chuo wanahitaji gharama sana.
Kwa watoto wa mtaani hawana gharama.
Gharama ipo ila sio kubwa kivile ukilinganisha na watoto wa chuo.
Na si ushawahi kuwa na mahusiano mtaani?
Ndio.
Kwa hiyo unataka kuniambia wewe una mpenzi mtaani? Yaani ukitoka hapa chuo, ukimaliza chuo, kwa maana ya kuwa wewe au hata likizo tu ukirudi nyumbani, ina maana una mwanamke mwingine zaidi ya huyu wa chuo?
Kwa saizi mtaani sina mwanamke mwingine zaidi ya huyu chuo.
Kwa hiyo unataka usemaje kwamba wanawake wa chuo ni wasumbufu au yani jaribu kuwaambia watu kwamba yani mahusiano ya chuo kwa nini yanakuwa yani haya nani nani, unajua waweke wazi watu.
Mimi ninachojua gharama ndio inafanya watu mahusiano ya chuo yakawa yanapata mushkeli sana. Mtoto anahitaji gharama. Ukilinganisha ta mwamba huna kazi, unategemea ndio hilo boom litoke
au mzazi akutumie.
Yeah.